Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
H Baba mtoto, pole pole pole.
Inaniuma sana. Sikitika sana. Mimi niliteguka kiuno mimi jukwaani Mbeya. Upande wote huu ulienda hivi. Niteguka vibaya sana mimi Mbeya.
Kuna kata mauno.
Show tunapiga mimi na yeye. Yeah, baba. Nikaenda nika slide mwanangu, nilikula mweleka mbaya nikateguka kiuno. Mwezi mzima mimi niko ndani. Mwezi mzima niko ndani.
Unajiuguza.
Najiuguza.
Yeye ya kushiriki.
Natembea upande, sio yeye kushiriki. Chochote sikupokea. Hata kusema basi, hata kampuni kusema jamani msanii kapata ajali kazini. Jamani msanii kapata ajali kazini tunamfanyaje? Hakuna. Kimya wote. Kwa mimi nikajitibu mwenyewe, nikapambana mwenyewe. Sasa jamani ni sawa kweli? Ile clip watu walinicheka sana. Umechikateguka nini? Nikategemea hata watu wataona aibu. Eti shika basi hata hii laki ya vidonge ya dawa dawa na hizo sindano ambazo tunaenda kuchoma. Kimya. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni jamani. Ah, maisha hivyo sio mazuri.
Sawa. Pole sana kwa kuteguka kiuno huko Mbeya. H Baba bwana, kuna wimbo umetoka. Sijui kama utakuwa uliusikia. Akinipenda Mungu inatosha. Kaimba mdogo wako Harmonize.
Bwana. Mimi sijausikia.
Ameimba akimpenda Mungu inatosha.
Sasa kila mtu ni mtoto wa Mungu. Sio yeye.
Na humo ndani amesema simtaki Mwijaku, simtaki H
Hiyo kaiba mistari ya akinipenda mama inatosha, anaiba. Ndo ya Lava Lava kaibadilisha.
Lava Lava.
Mwizi wa kazi za watu. Kaibadilisha tu. Akinipenda Mungu inatosha. Sasa ndio nini?
Harmonize.
Aache kuchop na kubadilisha nyimbo za watu, melody za watu, afanye kazi yake. Mimi wimbo sijausikiliza na wimbo siujui. Na kama katoa wimbo basi Mungu amsaidie na Mungu amjalie wimbo wake ufanye vizuri.
Na humo ndani amekuchana.
Mimi huo wimbo hauwezi kufanya vizuri kwa sababu mimi nishaondoka na baraka zangu. Hakuna atakachokitoa sasa hivi kikafanya vizuri. Ni wiki tu hapo kinapotea. Baraka watu wameondoka nazo zote.
Amekuchana kwamba hamtaki tena H.
Labda yeye kuna H wake yeye anayemjua, lakini sio mimi. Sababu kama ni mimi wimbo haufiki kokote. Na nakwambia kabisa wimbo
Comment zinakunyoshia vidole wewe H Baba.
ni mimi ndo kaniimba na nimeimbwa kweli mimi, lakini wimbo hauwezi kufika popote kwa sababu mimi nishaga kunja, sijakunjua. Nilishaga sema hivi mpaka nilipo fedha zangu za attitude. Sababu nilifanya kazi, siombi msaada, nilifanya kazi, kwa hiyo ajipange kwa hilo. Akiimba kama mimi sasa nimekunja, hawezi kufika popote na kazi haiwezi kufika kokote. Wewe umesikia wapi? Tokea imetoka. Uone kimya. Tokea unanioja hapa tushasikia wimbo.
Kama ipo YouTube.
Asa YouTube nani anaenda? Wewe sasa hivi tumepishana, tuna watu wanapiga gidi gidi. Sasa hivi tumesikia tena goma la kidosi la nani hapa? La Simba, na ule Mwindi. Si umesikia mwenyewe hapa sasa hivi. Sasa yeye wapi sasa hivi tunamsikia? Watu wameondoka na baraka zao. Usiwadharau watu. Mtu watu, maisha ni watu. Usidharau mtu hata siku moja. Unaweza kuwa wewe unaishi Mbengo hapa, kumbe baraka yako na bahati yako ni mkeo. Au baraka yako, bahati yako ni rafiki zako. Wewe ukadharau marafiki wote ama mkeo ukamdharau. Ndio tatizo. Baraka zake zilikuwa kwa Sara. Sasa hivi anatapatapa tu.
Kwisha habari.
Anatapatapa tu. Yeye angetulia tu akamrudisha tu mtu wake basi. Hakuna kingine. Kwa sababu baada ya hapo mambo yamekuwa mazito. Usiforce kulazimisha upendo. Usilazimishe furaha na kati huna furaha. Usiigizie watu mimi na furaha kati furaha huna. Kwa nini ujiumize? Sasa hii fukuzana fukuzana ndio nini? Naomba nikwambie. Meneja Mjerumani yuko wapi, mbona amuulizi?
Ameenda mapumziko
Hakuna cha mapumziko, alitimliwa. Lakini yule hataki kusema kuna fedha anadai, anataka alipwe kabisa ndio azungumze.
za ndani.
Hiyo kwa hiyo ndio maana nafasi akapewa K. Eti huyu ndo meneja wangu ananisimamia, na kati ni nafasi ya meneja yule pale wa kike wa zamani. Kwa hiyo yule katimliwa kimya kimya.
Unahisi ni kwa nini watu wanaondoka, wanatimuliwa au wanaondoka Konde Gang?
Hawalipi.
Pesa hamna.
Hamna hela. Angekuwa anajua kulipa angenipa mimi kwenye attitude. Hajui kulipa.
Anajua kudanganya watu, nimenunua range mbili. Utanunua magari ushindwe kulipa watu.
Ndio maana Mwijaku naye kakimbia.
Sio kakimbia, kimeumana. Sema kimeumana.
Kimeumana.
Pale kimeumana vibana. Niliwaambia wale hawamalizi muda mrefu. Niliwaambia. Swali nitukana wale. Ukajifanya tu wananishambulia. Kuja kwa oh, wategemea huku ndio ulipewa ada mimi. Huku ndio ulipewa kodi, uliomba milioni 2 mimi. Nikawaambia tu wewe na Yesi mnaongea uongo, hamna muda mrefu. Mnasambaratika kama upepo. Si hawa hapo. Wamesambaratika kama upepo. Waanza kutoleana siri za ndani sasa. No, mimi ninashinda kwa sebule lake. Mama na mtoto wanamkanda kanda. Mimi najisikia vibaya, lazima niende katoe taarifa. Taarifa gani ndugu yangu? Wewe kausha, mambo ya ndani yaache. Hayakuhusu. Kama laana atapata yeye, sio wewe. Wewe sio mzazi wake, wewe sio baba yake, wewe sio mama yake. Muache. Kwa sababu anajua anachokifanya. Niliwaambia hata kabla yeye hajaenda pale. Pale wale wanarudiana, lakini kila mmoja anataka kufanya malipizi kwa mwenzie. Ni visasi ndio vinaendelea, hakuna chochote, hamna mapenzi wala kitu chochote.
Harmonize na Kajala.
Yes, ni visasi ndio vinaendelea. Hakuna penzi wala hakuna maelewano mazuri kwenye upendo wao. Wanapendana kinafiki, kila mtu anamvizia mwenzie. Wanaviziana kwa kifupi. Kwa hiyo ni kwamba nataka nimshauri tu mwanangu kutoka Kigoma,
Mwijaku.
achana na maisha ya watu. Achana kwenda kwenye masebule ya watu, unaenda kuzungumza nje. Sebuleni sasa na chumbani. Sebule ya mtu, mambo ya ndani ya mtu yaache humo ndani, usiyatoe nje. Kwa sababu hata wewe hakuna mtu alishawahi kuja kwenye sebule lako. Hujawahi kumwalika mtu akaja kwenye sebule. Kama kuna picha ambayo mwanajeshi kakaa sebuleni kwako, tuonyeshe. Kama kuna clip ambayo mwanajeshi amekaa sebuleni kwako, tuonyeshe. Kwa nini wewe unaenda kushinda kwenye masebule ya watu? Wewe kama nani? Umekosa pa kwenda?
DC.
Sebule za watu zinakuhusu nini? Ndio maana yale ya ndani unataka kuyatoa nje. Sisi hatuyataki ya ndani, utuletee nje. Sababu kila sebule la mtu lina siri zake.
Lakini ya ndani ni mazito.
Kila sebule la mtu lina siri zake. Ndio maana umeingia kwa watu, siri za wao tu humo ndani. Nyumba ngapi zina siri zao? Unaweza kuona watu wanaishi kwenye gorofa kubwa sana. Geti mbwa amejaa pale, lakini watu hawajala hata siku mbili. Ni siri ya watu. Kuishi pazuri sio kula vizuri. Kuna watu wanaishi pazuri wanakula kwa shida. Kuna mtu anakaa sehemu hata haieleweki, hata analala nje, lakini anakula vizuri. Kwa hiyo mambo ya ndani yaache ndani. DC na kuomba, achana na maisha ya watu ya ndani. Kama unataka kuzungumzia maisha ya mziki ya mtu, zungumzia. Mambo ya sebuleni kwa mtu achana nayo. Hayakuhusu. Watu wataogopa hata kukaribisha makwao. Ukimpa tunampa laana, yule atakuwa na laana, hawezi kwenda peponi. Wewe sio Mungu. Huwezi kutoa hukumu kwa binadamu mwenzio. Na wewe usema mwenzio hawezi kwenda peponi. Wewe kama nani? Sababu wewe mwenyewe una dhambi nyingi sana. Juzi tu umetoka kutibua hapo. Umeenda kugombanisha familia ya watu. Umekuwa mchonganishi. Umemgombanisha baba na mtoto wake. Ommy Dimpoz na babake, nani ni mchonganishi? Si yeye mwenyewe.
Mwijaku.
Chanzo ni nani? Si yeye mwenyewe. Unamfuata baba wa watu, unamrekodi mavideo kwa post ili iweje?
Promo ya tamasha.
Kutumia kiki ya tamasha, usimfedheheshe baba wa watu. Mwanae hataki, ni lazima. Ushamuona babangu mimi naingia sijui kwenye haya mambo. Mamangu ushamuona? Mamangu anaonekana siku ambayo namkabidhi nyumba tu. Sasa haya yanatoka wapi? Heshimu wazazi wa wenzio. Heshimu maisha ya kila mtu unayemuona. Unatoa hukumu weza kwako uzione. Wewe unaenda kusema yeye anashikwa sijui sebleni sijui na nani sijui na mtoto wake. Wewe mwenyewe una familia yako mle ndani? Si una mtoto ndani? Unafanya ndani, sisi tunayajua. Ni ya kwako mwenyewe, kwa hiyo yaishie humo ndani, usitoe siri za watu za ndani, ziache. Kama anafanya ni yeye. Haikuhusu. Muache afanye mambo yake yeye mwenyewe. Na aliye naye yule ni mtu mzima, sio mtoto mdogo. Kwa sababu angekuwa mtoto mdogo mimi ningeingilia kati, sio mtoto mdogo. Mimi nimemkuta yule ni dada yangu. Nimemkuta. Kiumri kanipita, mimi ni mdogo kwake. Kama ana mtoto wa miaka 22, yeye kajifungua akiwa na miaka mingapi?
Kama na mtoto wa miaka 22.
Yeye kajifungua mtoto wa miaka mingapi? Tumpe 25 basi, ambao ni midogo kwake. Jumlisha 47. Sasa ni mdogo. DC mwenye mtoto pale. Sasa DC ni kwenda kutoa ushauri kwa mamake.
Sio rahisi.
Sasa huko alikokwenda kulalamika, alilalamika nini kwanza?
Lalamika alichoshuhudia.
Sasa umeshuhudia wewe ndio umefanyiwa?
Roho inamuuma kwa alichokiona.
Inakuuma sasa. Aya, wewe ndo mamao, wewe ndo babao, wewe ndo mzazi. Ya sebleni acha sebleni. Ndio maana kila nyumba sebleni kuna siri.
Si ujumbe wako huo.
Hizo siri ndio zinazoendelea.